Na kweli juu tulikuwa kwenye kikao cha baraza la madiwani, nilikuwa nikisikia tu hii hapa, kwa sijapata muda, ndio sasa nimekuja leo kujionea. Tena hata ili tulioongelea kusema kwamba ianze kufanya kazi, ni kweli waheshimiwa madiwani walikuwa wameweka kabisa kwamba inapoendelea kukaa hivyo ndege mle na vitu vingine itakuja kufunguliwa, imeisha kuwa katika hali ambayo sio nzuri. Sasa na mimi nashukuru kwa sababu na mimi nimepita kujionea kwamba wafanye basi kile kinachowezekana. Uzuri kweli walisema kwamba fedha tayari zipo za vifaa tiba. Kwa hilo liweze kuona, na nikushukuru mheshimiwa mbunge na naibu waziri. Kama unavyosema wiki moja tumeweza kuonana na katibu mkuu wa Wizara ya Afya, basi nenda ukalisukume hilo. Mimi nakuamini kabisa. Ndio maana pale nimesema kwamba kuomba bajeti na vitu vingine ni kazi nyingine, lakini nani atakaye kwenda kusukuma kule zitoke? Mahitaji ni mengi, kinachopatikana ni kidogo. Kwa hiyo lazima awepo mtu wa kuwa karibu na wale watu ili walau basi yale mahitaji yaweze kupatikana. Kwa hiyo niendelee tu kusema kwamba niwashukuru hata kamati ya siasa na wananchi ambao mmekuwa hapa. Ninajua ni kazi za bega kwa bega zinapoanza. Nakumbuka hata sisi pale tuna zahanati pale Bushushu, tulianza kwa nguvu zetu sisi wenyewe. Maana wakati mwingine serikali inapoona kwa sehemu fulani na wewe umeanza kuonyesha njia. Kwa hiyo tulijaribu tu kuambia kwamba usitegemee tu kwamba itafika huko, tukajiorganize tu watu pale, tukaanza kupita kwa watu tukawahamasisha, hebu tuchangishane tu. Leo zahanati iko pale nzuri kabisa, tena ambayo ina eneo kubwa ambayo inaenda kufikiziwa kwamba labda baadaye ikiwa kituo cha afya. Lakini tulianza tu kwa nguvu zetu, serikali poona kwamba tumeisha kamilisha boma, imekuja imemaliza kila kitu na sasa inaendelea. Kwa hiyo hata sisi viongozi tuende tu tunapoona mambo hayo, wakati mwingine tunaweza tukaanza kwa nguvu zetu. Sisi tunaweza tukawa ni chachu hata kwa wengine, wanaweza kusema sisi hapa bwana mnakusanya pesa, kwa nini msifanye tu hivi na hivi? Lakini kama sisi viongozi tukiwa chachu, hata kuambia kwamba tunaanza hivi, matokeo yake tunaona sasa wanavyoona. Kwa hiyo wanaanza kuona kabisa kwamba kumbe kuna kazi imefanyaje, inafanyika. Na sisi tunaamini kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi, haya ndiyo sasa tunayoyaona, ndio matokeo na matunda yake. Maana yale ambayo yamekuwa yakinani hapo, ni kweli ukiangalia kutoka eneo hili, wakati wetu tulikuwa na hospitali moja tu ya pale mjini, ilikuwa ni shida kubwa sana. Lakini juzi nimepita pale za nani kituo cha afya Kambarage, na wakasema iliyokuwa ya rufaa wameletewa fedha, inabadilika kuwa sasa hospitali ya manispaa. Na maana kisha kuwa hospitali ya manispaa, kituo cha Kambarage nacho kimeletewa fedha, hakiwezi kuwa kituo cha afya tena, kinakwenda kwenye ardhi ya hospitali. Kwa hiyo inakuwa hospitali ya Kambarage, tunakuwa na hospitali ya rufaa. Hivi kweli jamani, kuna mtu kabisa atafika mahara kabisa kwamba amekosa huduma za afya? Sio jambo jepesi. Na baada ya hapo tunajua tu kwamba serikali yetu ya Mama Samia ni msikivu, watakwenda tu kuliweka vizuri, baadaye tuweze kupata wataalamu. Maana kupata vitu hivi ni kesi nyingine, lakini baadaye panahitajika wawepo wataalamu, halafu pia na vifaa tiba viweze kuwepo, ili sije likawa jengo kama hili tu halafu mgonjwa akafika pale, bwana hakuna nini, hakuna madawa. Lakini naamini huko tunaendako hatutafikia hatua hiyo. Basi ni washukuru sana hasa waheshimiwa madiwani. Najua kusimamia jambo kama hili tena kwa wananchi ni shughuli wakati mwingine inakuwa ni pevu, lakini mpaka kufikisha hapa mimi nawashukuru sana na wale wote ambao wameweza kushikana mkono, lakini pia pamoja na mheshimiwa mbunge. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Asante.
Lakini pia tunashukuru sana kwa juhudi ambazo mbunge unazifanya. Tayari tuna milioni 150 ambayo ilikuja kwa ajili ya kupata vifaa tiba ambavyo kwa ajili ya kuanzishia hii hospitali, na tayari inaendelea kutengeneza furniture ambazo kwa ajili ya kuja kuweka humu ndani pamoja na mambo mengine ya madawa. Kwa hiyo kwa kazi mpaka sasa hivi ni kama asilimia 80 imefikia kiwango cha kwenda kukamilika, na kwa hiyo tunaendelea kuomba tu serikali ya manispaa ya Shinyanga iweze kutupatia hela milioni 60 ili ziweze kukamilisha mradi huu ambao tayari umeshafikia kiwango cha kukamilika. Na kwa kweli eneo hili linaendelea, tunaendelea kulikarabati, lakini bado tunaendelea kutaka kuendelea kufanya usafi na kulisambaza, kuliweka, kufanya leveling ya eneo kwa ujumla liweze kukaa sawa, ili kusudi liweze kuonekana kwamba hapa ni hospitalini. Kwa taarifa hiyo, mwenyekiti, naomba kuwakilisha.